Tumsifu Yesu Kristo. Nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, upo wimbo mmoja ambao unaimba hivi. Wanakwaya, kama unafahamu utanisindikiza nao, lakini kama ufahamu ukae kimya tu. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Wamimba muhimu zaidi kuliko wanakwaya. Ajabu kidogo. Lakini maneno ambayo yamenijia tangu jana na hasa nilipokuwa naangalia masomo ya leo, ukiangalia somo la kwanza na somo la Injili. Somo la kwanza tunakutana na habari ya Yeremia ambaye anaonekana kukata tamaa kiasi cha kufika kuthubutu kutaka kumlaumu Mungu. E Mungu, umeniadaa na mimi nimefanyaje? Nimehadaika. Yaani ni kama anaona Mungu amemdanganya. Kuna Kiingereza anasema you have seduced me. Kuseduce ni kama ni baba kwa Kiswahili kutongoza, si ndio? Ni kama yani amemlaghai. Kwa nini anasema maneno hayo? Kwa nini amefikia hali hiyo? Ni ile anaendelea kusema mbele, kwa sababu jina lako nimekuwa kichekesho, nimekuwa mtu wa kudhihakiwa. Ni maneno ambayo anayasema akiangalia yale ambayo aliambiwa tangu nyuma. Ukirudi katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza, wakati anaitwa, Mungu alimwambia atakuwa pamoja naye. Sasa anaona, mbona nimejitahidi kusema ukweli, nimejitahidi kuhubiri neno lako, lakini sioni kwamba uko pamoja na mimi. Anakata tamaa, anapoteza matumaini, au ni mbele. Lakini anaendelea kusema katika somo tulivyosikia, pale mwishoni aliposema, ndipo moyoni mwangu kumekuwapo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Kumbe anapokuwa katika hali hii ya kukata tamaa, anapokuwa katika hali hii ya kutaka kuachana na hiki ambacho Mungu anamtuma akifanye, bado anasikia ndani mwake kitu chenye nguvu kinachomwambia bado uende. Anasema anashindwa kustahimili, anashindwa kulipokea. Ndugu zangu, hali kama hii tunaiona kwa namna nyingine kwa Mtume Petro katika somo la Injili ya leo. Petro huyo ambaye tunakumbuka Dominika iliyopita alisifiwa kweli kweli baada ya kumkiri Kristo kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini leo hii Kristo anapomuelezea huyo Kristo atapitia namna gani au nini maana ya kuwa Kristo hivyo, anamwambia halitakupata. Ndio anakuja maneno haya, nenda nyuma yangu, uwazi kama anavyotaka Mungu, bali kama wanavyotaka wanadamu. Ndio anakuja maneno hayo niliyosema katika wimbo huo, umtumaini Mungu kwa moyo wote, usitegemee nini akili zako. Katika njia zote kiri yeye, tukutegemeza. Ndio ujumbe tunaopata kwa namna pekee katika Dominika ya leo. Na maana Paulo katika somo la pili tunamsikia anasema, itoeni miili yenu kama nini? Sadaka iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Afu anasema ndio ibada yenye maana. Yaani kujitoa mzima mzima, kujitoa wote kabisa kwa Mwenyezi Mungu bila kujibakiza.
Ndio Kristo anasema katika somo la Injili, ili umfuate, beba msalaba wako. Na itakufaa nini ukiokoa nafsi yako, kuokoa mwili wako? Au itakufaa nini? Itakufaa nini kujilimbikizia ulimwengu afu upoteze nafsi yako, upoteze mwili wako? Ndugu zangu, kwa jumla wake maneno haya yanataka kutuonesha au yanataka kutupeleka katika kile ambacho kinaitwa gharama ya ufuasi. Ufuasi wetu kwa Mungu, ufuasi wetu kwa Kristo unatudai kwa namna zote na katika hali zote kuwa na matumaini, kuwa na utegemezi kwa Mwenyezi Mungu. Na Kristo anapomwambia Petro, nenda nyuma yangu, hana maana kwamba amemwambia ondoka, hapana. Kaa nyuma yangu, nifuate mimi kama kielelezo. Usifikiri kwamba unapofikiri wewe katika binadamu wako ndio ambavyo inapaswa kufuatwa. Nifuate, nisikilize mimi ninachokuambia. Hiyo njia inayokuelekeza, hiyo njia kama ni ngumu namna gani, ambayo nitaitimiza hata juu ya msalaba, ndio unayopaswa kuifuata. Au waandishi au viongozi wa kidini au viongozi wa kisiasa watanifikisha msalabani kwa sababu tu kwamba nitakuwa nimepita hiyo njia ambayo unapaswa hata wewe mwenyewe uipite. Unapaswa wewe mwenyewe uipite. Ndugu zangu, hata sisi katika maisha yetu tunafikiri kwamba njia ya ufuasi, tunafikiri kwamba Ukristo wetu, utumishi wetu ni kitu kirahisi rahisi namna hiyo. Na hata wakati mwingine tunajaribu kutafuta zile dini za kuwa nyepesi nyepesi. Nakumbuka wakati tunasoma zamani, sijui kama siku hizi vipo vitabu hivyo wanaweza kutuambia wanafunzi wa juzi juzi. Kulikuwa na vitabu fulani hivi, Physics Made Simple, bado vipo vitabu hivi, Chemistry Made Simple, si ndio? Wanajaribu kurahisisha rahisisha sio namna gani. Siku hizi tunajaribu kutafuta hata kuwa na Faith Made Simple. Imani ambayo kidogo ni nyepesi, inaeleweka, inakubalika. Kumbe imani ya Kristo ya Petro Dominika iliyopita akaambiwa Kristo na Kristo kwamba wewe ndio Petro na nini, haikuwa imemfikisha sawa sawa katika kile ambacho Kristo anataka kifikie. Akafikiri kama imani ndio rahisi rahisi namna hiyo. Sasa Kristo leo anafafanulia, ndio maana Injili imeanza tangu wakati huo, maana baada ya kukiri kule sasa ni sura hii ya 16 anaanza kuelezea sasa huyo Kristo atakayemkuta ni yapi. Anaanza kuona hapana, atakupata. So huyo ni Kristo, alikuwa na picha ya Kristo, picha ya Masia ambaye ni wa kisiasa, ambaye ni wa kawaida wa binadamu. Na ndio maana anawaambia uwazi kama wanavyowaza watu wa Mungu, bali kama wanavyotaka wanadamu. Na haya ndio ambayo vile vile anakuta Yeremia, na tunasikia anavyolalamika, anavyoona kwamba Mungu pengine amemwandaa. Gharama ya ufuasi. Ndugu zangu, mimi na wewe katika uhalisia leo hii tunapohitajika kutoa ushuhuda wa imani yetu, tunaliona hili kwa namna gani? Leo hii tuna picha gani ya Kristo? Leo hii tuna injili ya namna gani inayomtukuza Mungu au inayomtukuza mwanadamu? Ndugu zangu, tuna ujasiri wa vipi leo hii kuweza kusema ukweli katikati ya jamii? Majuma mawili yaliyopita, maaskofu wetu wametutolea ujumbe ambao tuliusikia wote kanisani, na naamini kabisa kila mmoja wetu ni shahidi wa mwitikio wa watu wengine ambao sio Wakatoliki katika ujumbe ule. Si tuliusikia, si ndio? Na watu walivyoitikia huko. Je, tumelipokea vipi? Tumelipokea vipi? Je, tumeona kweli maaskofu wamekosea? Wasingeongea?
Wasingeliingilia au la? Je, kwa sababu watu wamepinga basi lisiendelee kuongeleka au la? Je, tunafikiri kama wanavyotaka ulimwengu kwamba ujumbe wetu daima uwapake pake mafuta tu, ujumbe wetu daima uwasifu na kuwainua, bali ujumbe wetu usiwachokonoe na kuwaonyesha makosa yao? Pengine katikati yetu sisi tulio Wakristo tumeingia katika mtego huo kufikiri kwamba wengine wamekosea. Ndugu zangu, leo hii tunaadhimisha Dominika ya Msamaria Mwema. Na katika Dominika hii ya Msamaria Mwema, Baraza la Maaskofu kupitia mwenyekiti wa anayesimamia idara hiyo ambaye ni askofu wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wametoa ujumbe. Ujumbe huu ambao uko katika gazeti la Kiongozi, pengine sitausoma wote, tutasoma sehemu fulani tu. Pengine tukajipatia nakala gazeti la Kiongozi hapo nje tukauona unasema nini. Umeongozwa na maneno kutoka kitabu Injili waraka kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 16 ambayo inasema, tunawaombea mjaliwe kufanywa imara katika utu. Tunawaombea mjaliwe kufanywa imara katika utu. Nitasoma kwa paragrafu moja tu hapa, tutaangalia mambo mengine mbeleni. Ujumbe unasema hivi: ujumbe huu unatualika kurejea katika falsafa ya Uafrika ya Ubuntu. Neno utu limebeba falsafa ya Kiafrika ya Ubuntu. Katika muktadha wa jamii inasema kuwa mtu au Mwafrika anapokabiliwa na changamoto ya kufanya chaguzi kati ya utajiri na kulinda maisha ya binadamu mwingine, hivyo analazimika kuchagua kulinda maisha. Utu huu wa Kiafrika unabainishwa katika maneno yafuatayo: huruma, ukarimu, mshikamano, ushiriki, uwazi, wema, kujali na maelewano. Ubuntu au utu unathamini ubinadamu. Kwa hiyo kupitia Injili ya Msamaria Mwema na adhimisho la Dominika ya leo, tuenzi na kuheshimu utu wa mwanadamu unaotualika kupenda, kuhurumia na kusaidia kila binadamu. Si haba kusikia wageni wakisifia Watanzania kama watu wanaopenda wageni. Kupenda wageni ni kupenda utu wa kibinadamu. Na mambo mengine anaendelea, wache hapo. Ujumbe mzuri kabisa kwa ukurasa mzima wa gazeti la Kiongozi. Lakini tuchukue maneno yale kwamba kwa Kiafrika inapokuja kati ya changamoto kati ya kuchagua utajiri au utu, maneno haya yanasema kwamba tunachagua utu, na ndio ambalo tumeombewa leo hii, tukue imara katika utu, tuwe imara katika utu. Sasa tujiulize leo hii, na hususan katika ile ambalo nilisema hapo mwanzoni, na hasa nikinukuu, nikirejea mawazo ambayo yalitolewa na Mwadhama Kardinali Pengo, askofu wetu mkuu mstaafu, baada ya mchakato huu kutokea, alihoji swali moja kwamba hakuna shida wawekezaji waje, hakuna shida na uwekezaji, lakini je, tujiulize swali moja, uwekezaji huu ni kwa ajili ya kumfanya Mtanzania awe bora zaidi au mwanadamu zaidi, au uwekezaji huu ni kwa ajili ya kupata fedha tu? Swali ambalo hatujiulizi mara nyingi. Na hii tunalalamika kwamba mashirika yetu ya umma hayaendi kwa sababu ya ubadhirifu pengine, kwa sababu ya kutoendesha vizuri, kwa sababu watu kutokuwa waaminifu. Sawa, tunakubali kabisa, kwa sababu inaonekana wazi. Sasa tunapoleta mwekezaji na kuweka Tanzania pembeni, Tunajali huyu Mtanzania aache ubadhirifu, aache kuwa mzembe, aache kuwa pengine na hiyo tabia ya kufanya mambo yasiende mbele, aendelee kubaki hali hiyo, mradi tupate fedha. Je, tunajali fedha au tunajali kumboresha zaidi Mtanzania? Hili ndio la msingi la kuangalia. Tunafikiri tu mambo ya kiulimwengu, tunafikiria tu maelekeo ya kiulimwengu, badala ya kuwekeza kuweza kuwasaidia vijana wetu hawa ambao ndio wafanyakazi na watumishi wa baadaye wale waadilifu. Tunaendelea kuhangaika kukumbatie watu wengine wa nje, Mtanzania aendelee kubaki anahangaika. Tunajali utu au tunajali fedha? Tunafikiri nini? Tunataka kwenda wapi? Ni swala la kujiuliza. Je, ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu au anavyotaka mwanadamu? Nawaza si kama anavyotaka Mungu, bali kama anavyotaka mwanadamu, anavyotuelekeza mwanadamu. Tunasikia sauti nyingi, tunasikia maelekezo mengi, tufuate wapi? Turudi kwa nani? Je, matamanio gani ambayo tunapaswa kuyafuata sisi kama wanadamu? Hii ni changamoto ambayo iko mbele yetu na ambayo tunapaswa kuitolea majibu. Tunapaswa kuitolea majibu. Ndugu zangu, tunapozungumzia mtu au tunapozungumzia utu, ni mwanadamu kadiri ya ukweli, kadiri ambavyo ameumbwa na Mwenyezi Mungu, ambaye ameumbwa katika sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana ya huo utu unaozungumziwa. Na Paulo katika waraka kwa Waefeso sura ya 4:21 anatuambia tuvae utu mpya. Na ndio wajibu wetu sisi kama Wakristo kuvaa utu mpya. Na nini maana kuvaa utu mpya? Utu ni utu wa ndani, utu wa kiroho, maana kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kukubali kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Na yote haya ndugu zangu ni gharama. Yote haya si rahisi. Yote haya yanatudai wakati mwingine kujitoa, hata kuumia, hata kudharauliwa, mithili alivyodharauliwa Yeremia mpaka kukata tamaa katika somo la kwanza. Tusijali kama tukiwa na imani iliyo thabiti, kama ndani mwetu tukiwaka moto wa kuimba kama mzaburi katika Zaburi kwamba nafsi yangu inakuonea kiu Mungu wangu, kama nchi kavu kame isiyo na maji. Au tajali madharau hayo, au tajali maneno yao, au tajali kutukanwa, au tajali kupitana namna yoyote ile. Turudie Zaburi ile kuisoma pengine taratibu, uone Zaburi anavyolalamika, anavyokuwa na hamu ya Mwenyezi Mungu. Kumbe tunahitajika ndani mwetu kujazwa huo uwapo wa Mwenyezi Mungu, kupata huo moto wa Mungu wake ndani mwetu na kuweka kiu ya kwanza ya kuwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini zaidi kiu ya kuwa kuwatafuta watu wengine waje kwa Mwenyezi Mungu. Amelia vizuri kabisa mzaburi katika wimbo katikati tulioimba leo hii, nafsi yangu inakuonea kiu. Tujiulize leo hii, je, tuna hiyo kiu ya Mungu ndani mwetu? Tusipokuwa na hiyo kiu ya Mungu ndani mwetu, ni vigumu kuweza kuona kiu ya kuujali utu wa binadamu mtu mwingine. Tuna bora aende zake, bora aishie huko, mimi nahangaika na ya kwangu tu, sababu hauna ile msingi ndani mwako wa kufanya kuona thamani ya utu, thamani ya ubinadamu. Tuliombe hilo, tuombe imani ndani mwetu. Ndugu zangu, Bwana Yesu Kristo kwetu sisi ni kielelezo cha kufikiri au kutenda kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, na anatuelekeza kwa njia ya msalaba, kwa njia ya msalaba. Leo hii kwa namna ya pekee katika adhimisho hili tunafanya uzinduzi rasmi wa uhai wa jumuiya ndogo ndogo ndani ya kanisa letu, miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo.
Katika uzinduzi huu tunapewa msalaba. Msalaba huu tulipewa rasmi jana wakati tunaadhimisha kidekania, na tukaelekezwa kwamba tuadhimishe leo hii. Kwa nini tulipewa msalaba huu? Msalaba kama kielelezo cha namna ambavyo tunapaswa kutenda kama anavyotaka Mungu na si kama anavyotaka mwanadamu. Na Kristo anatufundisha hilo katika msalaba wake mtakatifu. Na hivyo tunapofanya uzinduzi huu leo rasmi, baadaye zitafuata ratiba, tutafuata namna kuelekezwa nini tutakachofanya, msalaba utazunguka katika jumuiya zetu mbalimbali hapa parokiani mpaka kilele chake mwezi wa sita mwakani. Hautakuwa unazunguka tu hivi hivi, bali utakuwa unazunguka kwa ajili ya kutukumbusha thamani ya msalaba na maelekezo au mafundisho tunayopata katika msalaba wa Kristo, ili kuweza kuimarisha jumuiya zetu, kuweza kuimarisha familia zetu, kuweza kuimarisha imani ya mtu mmoja mmoja. Ndugu zangu, katika msalaba tunaona mambo matatu. Jambo la kwanza ndio hilo ambalo limeongoza wazo zima la masomo ya siku ya leo: kufikiri kadiri ya Mwenyezi Mungu na kujitegemeza kwake. Tunapomwona Kristo msalabani, tunamwona yule ambaye ni mshindi, yule ambaye amekubali hata kufika hali ya kudhalilika namna hii, ili mradi tu kwamba mapenzi ya Mungu yatimie, mapenzi ya Mungu yafanywe, bila kujali unafika hali gani, hata kupoteza uhai, hata kudhalilishwa, kuweza kuteswa katika hali ya utupu. Kristo msalabani kuteswa na nguo hivi hii imefunikwa tu basi kuondoa tu ile hali ya aibu, lakini alikuwa mtupu bila nguo. Aibu hiyo, dharau hiyo, lakini amekuwa tayari kustahimili, amekuwa tayari kuyapokea yote ili mradi mapenzi ya Mungu yatimie. Jambo la pili, kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu. Ndio ile analosema Paulo katika somo la pili, itoeni miili yenu kama dhabihu safi, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Kutokuwa tayari kujifikiria wewe. Injili inasema utapata nini? Upate ulimwengu wote, upate raha zake zote, afu ipoteze nafsi yako. Lakini tatu, tunajifunza upendo kwa jirani. Tunajifunza kujitoa kwa ajili ya wanaoteseka. Tunajifunza kujitoa kwa ajili ya wahitaji. Tunajifunza kujitoa kwa wale ambao wanahitaji huduma yako. Yote haya tunayaona katika msalaba wa Kristo. Na ndio maana Mtakatifu Tomaso wa Aquino, msimamizi wa parokia yetu, anaposema kwamba unataka kujifunza fadhila za Kikristo, unataka kujifunza maana ya Kristo, unataka kuona namna ya kutenda kama Mkristo, angalia msalaba. Tuombe daima tuangalie msalaba wa Kristo, tumwelewe, tumsikilize, awashe ndani mwetu moto ule wa kimungu, ili tuweze kuwa tayari kumtumikia Mungu kwa moyo wote, tuweze kujitegemeza kwake, tuweze kumsikiliza yeye. Na kama wimbo huu nilioanza nao mwanzoni unavyosema, atayanyoosha mapito yetu. Tumsifu Yesu Kristo.